Kwenye historia ya taifa la Tanzania, Yanga inaandika history ya klabu sio bora, ni zaidi ya ubora. Maana kuna kitu bora na zaidi ya ubora. Wengine wote hawa mnaona hizi timu zote hizi hazina documentary, lakini zina album. Maalbamu ya kufunua funua hivi pa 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 wanayo. Sisi tunatengeneza documentary. Documentary ina maana gani? Vizazi na vizazi vitabaki, wana switch tu tui, unaona Yanga Africans. Wenzako wanafunua album, unalamba mate album. Watu wana maalbum. Yanga inaenda kuandika history. Ukienda nyie hamjasafiri, si tumeenda Ulaya huko. Ukitaka kuiona Manchester United ufunue album, una Google unaandika Manchester United you got me the nini? Manchester United I give you my documentary, inatoka wow. Anatoka pale Eric Cantona, unaona historia ya Manchester United. Unamuona Eric Cantona. Ukitaka Manchester City unabonyeza tu documentary. Na ndio sisi Yanga tunataka, ukitaka kumuona Method Mogera unabonyeza tu documentary Method Mogera, Hamis Gagarino, Justin Mtekere, unabonyeza tu Isa Asmani, unabonyeza tu, unabonyeza anaenda. Sasa wenzetu wana maalbum. Tuwaombee nao. Unajua kuiga sio dhambi. Juzi wameiga kama mimi nacheka sana. Sasa hivi nao wasanii wa Tanzania nao wanakuwa eti wanahama, wana hasira. Uwezi ukamwacha mama yako akiwa na afya njema. Mama yako akiwa na afya njema, ana umri mzuri, ana kila sifa, eti ukampenda mchepuko wa babako. Mama anabaki kuwa mama. Mchepuko wa babako ni emergency, lakini kiroho unampenda babako. Lakini kwa kuwa baba anamletaleta mchepuko nyumbani, unamwamkia mchepuko. Nadhani mmenielewa. Mama yako anabaki kwa mama yako tu. Mchepuko wa baba sio mama yako. Muda wote baba anaweza kumwacha, lakini roho ipo kwa mama. Kwa hiyo documentary hii tuseme siku ya Jumatatu, kwanza inatuonyesha ni jinsi gani Yanga ilipita milima na mabonde. Documentary hii inatuonyesha jinsi gani rais wa Yanga Engineer Hersi alivyopambana mpaka kutuheshimisha wana Yanga kwa Tanzania hii. Inatuonyesha kwamba ni jinsi gani hawa kina Kamwe, hawa wakurugenzi, wana Yanga wote jinsi gani walivyopambana. Unajua kuna muda kuishi na binadamu ni kazi sana. Kuna muda walitofautiana na watu, kuna muda waligombana, yaliyotokea ya wale waliokimbia, ya wale walioiona Yanga haifai, wale walioisema Yanga, lakini leo wanaenda kuiona kwenye documentary. Hii documentary nyie, mimi nawaambieni hii documentary mimi nimeona, nimeiangalia hii documentary, nimejikuta kuna tumbo, kwenye utumbo wa binadamu kuna kitu kinaitwa expressions.
Ndio. Ndio.
Mshtuko. Mimi nimeiangalia hii documentary kiboko. Kiboko.
Inaitwaje hiyo?
Expressions. Kiboko. Mimi nimeona jamani, kiboko. Yaani unaangalia kitu kina ladha. Unakiona kitu kina ladha. Na kwa nini sisi tuko hapa? Sisi ndio wataalamu wa industry ya vitu vizuri. Kizungumzia tamthilia za nchi hii sasa hivi Ghana, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda ndio tunaongoza Tanzania industry kuonyesha. Kwa hiyo wametuita hapa kwanza kama mashabiki, lakini pili ni watu tunaopenda vitu vizuri. Wangetengeneza kitu kibaya tungewa ignore. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuambia kwamba kitu kilichotengenezwa mule ni sahihi, na sisi tuna msimamo, tunaipenda Yanga kwa dhati. Yanga ndio klabu ya kwanza. Nyie hivi vitu hii nawaambieni, lakini msirekodi chini chini na wanongoneza. Yanga ndio klabu ya kwanza rais ya Yanga kusimama katikati ya marais wawili. Nitajie rais gani alifanya hivyo? Watatu. Marais wa nchi watatu, siri yenu lakini msiseme sana hii watakasirika wenzetu. Marais watatu, president.
Mapresidenti watatu wanamuongelesha yule Hersi, tukizungumza wow, is Yanga, Yanga, Yanga Africa. Sasa hivi ukienda Malawi pale ukisema tu Yanga uingii bila visa, unaambiwa pale bwana wewe ingia tu. Ukienda Marekani pale ukisema wewe ni Young Africans unaambiwa hamna haja ya visa, ingia tu. Kwa sababu Yanga limekuwa likubwa mno, is big Yanga. Sio mchezo. Sasa wenzetu wanakutana na rais wa Mbagala, wahuni tu watakuja kukabwa. Wewe kuna rais anakaga Mbagala. Rais wa Temeke,
Rais wa bao.
Rais wa kucheza bao. Kwa hiyo twende tukaangalie documentary. Haya mengine yote hondo hondo. Lakini niwakaribishe sana wanayanga na mkurugenzi atakaowaalika, na sisi tutakuwepo kuhakikisha kwamba hii documentary inabaki kwa ajili ya vizazi vyetu, inabaki kwa ajili ya Watanzania, inabaki kuwa mfano kwa klabu zingine. Tunatambua kwamba kuna watu watakuja wataiga na watatengeneza documentary, lakini watasema sio documentary. Wanaweza kuja wakasema tunatengeneza tamthilia ya klabu. Wapo suni watakuja. Tunawakaribisha. Anayefungua mlango ndio mwenye nyumba. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Tumefungua mlango wa documentary. Wana Yanga wenzangu, ni muda wa kuisupport Yanga, ni muda wa kujiunga wanachama ndani ya Yanga, ni muda wa Yanga inapocheza tuungane wote. Kwa mfano mimi najua kesho kutwa Tanga itakuwa kiboko. Hapata tosha Tanga. Mimi nimeulizia hoteli zote. Hoteli zote Tanga imejaza mpaka Korogwe, na ukiuliza kila chumba unaambiwa mwana Yanga, mwana Yanga, mwana Yanga. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga wenzangu, documentary hii kazi kwenu. Baada ya kusema hayo, Wataliano wana kauli yao, wanasema cantarino parinto pamperinta. Yaani baada ya kumaliza unamaliza kabisa. Asante sana.